Nyepesi, Tundu Lissu, Tanzania wa kawaida anayekusikiliza.
Ndio.
No reform, Election.
no election. Yes.
Mnataka kitu gani kikubwa sana kibadilishwe ili muweze kushiriki uchaguzi mwaka huu?
Nimekwambia hivi, ukisema neno uchaguzi kwa Tanzania, kwa katiba iliyopo, kwa sheria zilizopo, kwa taasisi zilizopo, kila kitu kimeharibika.
Mnataka nini sasa?
Mambo mapya, mfumo mpya wa uchaguzi.
Kwa miezi 7 inawezekana, Lissu?
Sijui kama inawezekana, lakini hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi na utaratibu huu.
Miezi 7 ni michache lakini.
Sio, kwani Mungu amesema kwamba lazima tufanye uchaguzi wa Oktoba au Novemba? Ni sheria, ni amri ya Mungu.
Kwa hiyo CHADEMA mko tayari uchaguzi usogezwe, lakini yatokee.
Kama Kama unasogezwa ili tufanye marekebisho makubwa yanayohitajika, mimi niko tayari. Niko tayari kabisa. Kwa sababu mfumo wa uchaguzi ukirekebishwa, ukiwekwa sawa, tutaenda kwenye uchaguzi, wananchi watachagua viongozi wanaowataka na viongozi wanaowataka watachaguliwa. Sasa hivi haiwezekani. Sasa hivi haiwezekani kwa sababu mfumo mzima umeharibika. Kwa hiyo ndio maana nimesema turudi kwenye hoja za msingi.
Sawa Lissu, wewe ni muumini wa kufuata sheria, ni muumini wa ukomo wa muda, ni muumini wa muda pia, na ni muumini wa kufuata katiba. Kuvusha uchaguzi, kupisha marekebisho unayotaka, hauoni kama utakuwa umevunja vyote hivyo nilivyosema unaviamini?
Hivyo hivi vilivyopo vina matatizo makubwa, havifai. Katiba yetu haifai, unanifahamu? Tume yetu ya uchaguzi haifai, sheria zetu za uchaguzi hazifai, inabidi zibadilishwe. Ukisema tuzifuate, maana yake hiyo ni safari ya kwenda kuzimu.
Kwa